Upato bara la Afrika, akiweka wazi kuwa viongozi wa mataifa barani wanapaswa kuungana pamoja ili kuleta maendeleo katika bara la Afrika. Akizungumza katika mkutano wa Mashariki, Ruto alibaini kuwa tume ya AU inapaswa kufanyiwa mageuzi kwani uongozi uliopo kwa sasa hauwezi kuleta mageuzi ya kuendeleza bara la Afrika katika njia ipasayo. Mwanahabari wetu Mary Kyalo anatuarifu.
Siku ya mwisho ya mkutano wa Mashariki uliowaleta pamoja viongozi wakuu wa mataifa tofauti barani Afrika ulilenga kubuni mikakati ya maendeleo barani. Rais William Ruto akizungumza wakati wa kufunga mkutano huo aliwashukuru viongozi hawa wa mataifa tofauti, akieleza umuhimu wa mkutano huo na jinsi utapelekea bara la Afrika kuwa bara lenye amani na usalama bora.
Your engagements here reflect a collective resolve to advance peace, strengthen stability, and accelerate progress across our respective countries, our continent, and very well beyond. Over the past few days, you have engaged with depth and clarity on the realities shaping our security environment. You have critically examined a world defined by shifting geopolitical dynamics, rapid technological change, and the increasingly complex transnational threats.
Kando na hayo, alieleza kuwa ipo haja ya kufanya mageuzi katika tume ya AU katika juhudi za kuhakikisha kuwa kila kiongozi anaelewa vyema mikakati ya kuendeleza bara hili.
There is need for the reform of the Africa Union. I am asking of you as intelligence leaders to assist us to figure out what kind of Africa Union that we need to be able to unlock the potential that exists in our continent and the opportunities that we have so that as we march into the future, as a quarter of the world's population live in our continent, we take advantage of that position because otherwise it can pose a major risk for us.
Aidha, amebaini kuwa ifikapo mwaka 2050 robo ya idadi ya watu duniani itaishi barani Afrika, akitoa wito kwa viongozi wa mataifa kuungana pamoja kwa maendeleo ya bara.
Africa is at a reflection point because Africa will have a quarter of the world's population will be living in our continent by 2050. Of what I have said about our continent, there is need for thought leaders. There is need for intelligence leaders to think about how we are going to organize ourselves.
Mary Kyalo, Undugu TV.